Sasa ukae. Nitakuwa na muda mdogo kwa ajili yako, kwa maana baadaye nataka niombee watu. Mungu awabariki. Praise and worship. Naweza mkakaa. Nataka baadaye niombee watu wale ambao Mungu atanigusa. Ninafanya rejeo, nafanya review kwa wiki hii ambayo nimefundisha. Naomba nifanye review ili niweze kumaliza, na Mungu akubariki. Tumeangalia somo letu kuondoa roho ya udhaifu kwenye nyumba ya ibada. Kuziondoa roho za udhaifu kwenye nyumba za ibada. Kuondoa roho za udhaifu kwenye nyumba za ibada. Kanisa, unisikize kwa makini. Kila wakati neno la Mungu linapotumwa lina kusudi na limebeba nia ya kumfungua mtu. Katika vitu ambavyo tunatakiwa ujifunze ni hivi: Mungu huwa abadiliki na neno lake huwa halibadiliki. Mungu huwa ni yule yule jana hata leo na hata milele. Anayebadilika ni mwanadamu, huwa ndiye anabadilika, lakini Mungu yuko pale pale. Mungu anayesaidia jana ndo Mungu anayesaidia na leo hii. Mungu aliyesaidia juzi na ndo Mungu anasaidia na leo hii. Mungu ni yule yule anayesaidia. Tatizo ni mwanadamu aliyebadilika. Ni mwanadamu asiyeweza kutambua kwenda na wingu la kimungu, kwenda na jinsi ambavyo Mungu anataka aende. Na ndio maana Mungu akitaka asaidie watu wake, Mungu anaenda kwa wakati wa kulituma neno lake. Na anapoenda kwa wakati wa kulituma neno lake, inategemea na wale watu wanalipokeaje lile neno, ili tu ule uponyaji wa kimungu uweze kufanya kazi kwao. Ili neno Mungu analituma juu yako, asiyebadilika Mungu, lakini wewe ndio unayebadilika. Kuondoa roho za udhaifu kwenye nyumba za ibada. Naongelea kwenye nyumba za ibada. Kwenye nyumba za ibada. Nilisema kwamba udhaifu ni sababu mwingi sana ya shetani kuonea Wakristo ambao wanahudhuria ibadani. Udhaifu ni sababu kubwa ya shetani kuwaonea Wakristo wanayehudhuria ibada. Mimi ninavyoamini, anayehudhuria ibada ameenda mahali sahihi penye kutafuta suluhisho ya kazi yake ama ya maisha yake. That's what I mean, what I believe. Ninaamini hivyo. Yoyote yule anaenda kanisani, anaenda mguu wake unaelekea mahali sahihi penye suluhisho juu ya maisha yake. Lakini inategemea naendaje pale. Na ndio maana tuna wahudhuriaji wengi wasioleta mabadiliko ya maisha yao, ila ni wahudhuriaji. Hii ipo kabisa. Na ndio maana sababu hii inapofundisha utanielewa vizuri. Mungu yuko mbinguni, ameweka kituo cha uzima, kituo cha majibu, kituo cha uponyaji hapa duniani kwa ajili ya kuponya watu wake, kwa ajili ya kusaidia watu wake, ambaye ni wapi? Ni kanisa. Kanisa la kiroho ni kituo cha kimungu kwa ajili ya kusema na watu wake pale, ili wasionewe na adui, ili waweze kupokea yale mahitaji yao. Lakini shida ndio kama hivi. Sababu hiyo shetani anawaonea Wakristo wengi kwa sababu ya roho ya udhaifu inapokuwa ikiingia ndani ya Wakristo. Ile roho ya udhaifu ikiingia ndani ya Wakristo, Inakuwa ni sababu ya adui wa maisha yetu ambaye ni shetani kutuonea. Na anatuoneaje shetani? Shetani anatuonea kwa yale mambo yetu ambayo anayajua Mungu ametupa. Shetani anajua kabisa watu hawa ni watu walioneemiwa baraka za rohoni na za mwilini. Anajua hawa watu wamebarikiwa rohoni kabisa. Ziko baraka za magari, ziko baraka za kazi nzuri, biashara kubwa. Hawa watu wamepewa na baba yao ambaye ni Mungu katika ulimwengu wa roho. Huwe unaiona ama uione, lakini lazima utambue vipo. Na pili, kuna watu tayari wamesha kuwa navyo. Shetani anajua hao watu kabisa wana vitu vyao. Sa udhaifu ukiingia pale, shetani anaanza kutuonea kwa kutuibia mali yetu. Anaanza kutuonea, kutuibia baraka zetu. Na ndio maana kuna aina ya maombi ya Mkristo wa leo hii, hataki kuomba Mungu ampe kazi, hataki kuomba tena Mungu ampe biashara, hataki kuomba tena Mungu ampe kitu. Anatakiwa aanze kurudisha vitu ambavyo shetani aishaga muibia. Maana Mungu aishaga tupa tayari. Mungu akasema, Biblia imeandika katika Waefeso, ni Mungu aliyetubariki kwa baraka za rohoni. Waefeso ile sura ya kwanza mstari wa 2 na kuendelea. Atukuze Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni. Mungu ashaga tubariki baraka zote za rohoni. Tunazo baraka Mungu ametubariki, tunazo za kwetu. Lakini kwa sababu ya udhaifu wetu, udhaifu ukiingia ndani ya Mkristo, alichokuwa na cha kwake ananyang'anywa. Cha kwake aliyobarikiwa ya kumpa heshima kesho, ya kumpa baraka kesho, ananyang'anywa kwa ajili ya udhaifu. Na ndio maana shetani ameshanyang'anya wengi afya, ameshanyang'anya wengi kazi, ameshanyang'anya wengi ndoa, ameshanyang'anya wengi baraka zao. Kwa sababu hiyo unashangaa mtu anaanza kung'ang'ana kuomba lakini apokeagi tena. Kwa nini? Anaomba vitu ambavyo havipo tayari, vishaganyang'anywa. Ndio maana Biblia inasema katika waraka wa tatu wa Yohana ile sura ya kwanza na mstari wa 2 imeandikwa, mpenzi, naomba ufanyikiwe katika mambo yako yote na kuwa na afya yako yote kama vile roho yako ifanyikiwavyo. Unaona, roho za Wakristo wengi hazina mafanikio tena. Roho za watu wengi mafanikio hayapo. Nini? Udhaifu ulipoingia, shetani alipora mali, shetani aliiba. Kwa hiyo kuna namna hatutaki kuomba maombi ya kumsihi Mungu nipe kazi. Nani ananisikiliza? Kuna namna hatutaki kuomba maombi ya kumsihi Mungu nipe biashara, na ya kumsihi Mungu nipe mume, nipe mke. Ameshagaibiwa. Udhaifu ulipoingia, shetani alichukua nafasi ya kuiba. Nilitoa mfano hivi, mtu yeyote dhaifu anaonewaga na watu wabaya. Nikatoa mfano hivi, ukiwa shuleni, kipindi tunasoma shule, kipindi tuko shuleni, ukiwa dhaifu unanyang'anywa mapenseli yako, ukiwa dhaifu unanyang'anywa kalamu, hadi daftari wanakunyang'anya. Vile vibabe vikorofi, unapewa hela na mama yako ya kula shuleni, lakini unanunua kwa niaba yake, na ni hela yako, lakini unainunua kwa niaba yake, anakula yeye. Kwa nini? Wewe ni dhaifu, yeye yule ni hodari, ana nguvu, anakuonea. Lakini na wewe ukiwa hodari, akikwambia dogo, nipe hela hiyo, sitaki, ndakupiga, jaribu uone. Anakuona wewe ni gaidi, anaacha kukufamia. Kwa hiyo ukiwa dhaifu unaonewa siku hadi siku. Ukiwa dhaifu unaonea kesho, kesho kutwa. Tatizo la Wakristo, udhaifu ni mwingi ambao shetani anachukua advantage ya kutuonea na kudhulumu mali zetu. Shetani anaga hela, shetani anaga pesa, ukweli usiopingika. Shetani umpa mtu hela, anaziiba kwa mtu wa Mungu. Narudia ni neno. Shetani, mtu yeyote anapoenda kwa mganga na kuomba hela, utajiri, shetani anaga hela. Shetani anachokifanya, waliopewa utajiri wao ananyang'anya utajiri wao, Anampa yule mtu. Anaangalia ni nani dhaifu kwenye kundi, ananyang'anywa utajiri wake, anampa huyu fulani autembelee. Sababu ya yote hayo ni nini? Ni udhaifu wa Wakristo ambao tunaingiliwa nao, hatuwezi kupambana kwa ajili ya haki zetu, hatupigani kwa ajili ya kutafuta nafasi zetu. Yani we are very lazy and lazy, yani wadhaifu kweli. Sasa nataka mwezi wa 12 hatutaki kuingia kiudhaifu. Biblia inasema hivi, ukimwamini Yesu na kumkiri kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako utaokoka. Biblia inaongea utaokoka. Wokovu ni kurisifu uzima wa milele. Wokovu ni kupokea uzima wa milele. Na Wakristo wengi tuna neema ya uzima wa milele, lakini hatuna neema ya ufalme wa mbinguni. Ukweli kabisa. Tuna neema ya uzima wa milele baada ya wokovu. Wokovu haihitaji kupigana. Wokovu unahitaji utii tu, ukubali kupata neema ya wokovu ili uende mbinguni. Lakini tukija kwenye ishu ya ufalme, Mathayo ile sura 11 na mstari wa 11 kama sikosei, inatuambia kwamba tangu enzi za Yohana Mbatizaji mpaka leo hii ufalme wa Mungu unapatikana kwa nguvu, na wenye nguvu ndio wanauteka. Serikali ya mbinguni haipo kwa wanyonge. Serikali ya mbinguni haipo kwa wadhaifu, ni wale walio hodari wenye nguvu. Sasa Mkristo mwenye serikali yake yeye ni dhaifu. Labda niongee hivi, kila aliyeokoka yupo kwa ajili ya kuijenga serikali ya mbinguni. Ukiona umepata neema kuokoka, ni kwa ajili ya kuijenga ufalme, kwa ajili ya kuijenga serikali. Ukiwa dhaifu hauwezi ukaijenga ufalme. I don't know why mtu anakuja kanisani na udhaifu wote wa hali ya maisha yake, na wakati Mungu amemwakilisha kuwa wakili. Wewe ni balozi. Hebu mgeukie mwenzio, wewe ni balozi. Aya, Mungu nisaidie. Mtu mmoja alimuuliza Yesu hivi, ufalme wa Mungu utakuja lini na uko wapi? Alijibuje? Ufalme wa Mungu umo ndani yenu. Kwa ajili gani? The way you present God hapa duniani. Hebu simama mzee wangu. Tukikuona hivyo ukatembea kwenye ofisi za watu, tukikuuliza swali ukasema mimi nimeokoka, tunaangalia aliokoka iko smart, aliokoka amevaa vizuri, aliokoka na gari lake nzuri nje. Utukufu na ufalme wa Mungu unatambulika ndani yako. Tunaona kweli tunamwakilisha Mungu vizuri. Mungu anatukuzwa kupitia wewe ulioko duniani. Mungu anainuliwa, ufalme wake umeinuliwa kupitia ulioko duniani. Na walioko duniani ambao hawajaokoka wakiwa na magari na kuvaa vizuri, shetani anafurahi. Nyinyi mliokoka mkiwa mmevaa vizuri na mna magari mazuri, Mungu anajua hakika ufalme wangu unainuliwa hapa. Kwa hiyo kila aliyeokoka yupo kwa ajili ya kuwakilisha ufalme. Barikiwa kae. Unawakilisha ufalme. Sasa hakunaga serikali inajengwa kiudhaifu. Hakuna ufalme unajengwa kiulegevu. Ufalme wowote unajengwa kwa nguvu. You have to fight. Lazima upambane kuijenga ufalme. Katikati ya watu ambao hawajaokoka na wewe umo, sikia nikwambie, wokovu hatubadilishi mahali pa kuishi. Mimi nahisi nikurudishe sijui wapi. Wokovu hatuhamishi duniani tukapelekwa kwenye dunia ambayo watu waliokoka tu. Hapana, tuko katikati ya waliookoka na ambao hawajaokoka. Na humu humu ndio eneo letu la sisi kuonesha ufalme wa Mungu wetu. Tukiwa madhaifu, shetani anatuonea kwa gharama kubwa. Shetani haji yeye kama yeye, shetani anakuja kwa watu. Lazima uelewe kwamba uonevu wa shetani anamuonea Mkristo ambaye ni dhaifu, Hajajua uwezo wa Mungu wake, hajajua vitu ambavyo Mungu alivyo navyo. Wakati utabadilika kiufahamu na akili, ukaanza kujua Mungu wangu ana mali, ana kila kitu. Mungu wangu ameniweka hapa nijenge serikali yake. Serikali utaijengaje bila pesa? Serikali utaijengaje bila vitu? Lazima uwe hodari, uanze kumwomba Mungu kwa nguvu na kushindana kila roho ambayo inakataa usitimize serikali ya Mungu hapa duniani. Hii ni namna tu utakapotambua kukataa kuwa dhaifu, kukataa kuwa mnyonge na kukubali kuwa hodari. Ndio maana Biblia inasema hivi, na hatimaye tuzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uwezo wa nguvu zake, vaeni silaha. Hauwezi ukavaa silaha kama hujawa hodari. Hauvai silaha kama hujapata uweza. Uweza ukitoweka ndio udhaifu. Aliye dhaifu hatavaa silaha. Aliye dhaifu hapigani vita, ni muoga. Aliye dhaifu apambanie maisha yake. Aliye dhaifu apambani kushinda, apambani kwenda hatua nyingine. Aliye dhaifu ukaa pale aonee huruma. Dunia hii, sikia nikwambia asili ya dunia. Asili ya dunia sio wema. Asili ya dunia sio mazuri. Asili ya dunia ni ubaya. You must know that. Ukisema mimi ni wa kuonewa, mimi ni onewa huruma, watakushangaa. Maana asili ya dunia ni ubabe katika falme. Pambana, usikubali kuwa dhaifu hata kama una hela. Lazima upambane. Mungu wako aliyekuweka na wokovu anakusudi juu ya maisha yako. Leo hii udhaifu ni mwingi kwa Wakristo. Unampata nani atakayepigana juu ya ufalme? Unampata nani atakayekesha juu ya kazi ya Bwana? Unampata nani atakayeomba juu ya mambo ya ufalme? Unampata nani atakayeimba katika hali ya kutukuza Bwana? Unampata nani atakayetumika kwa ajili ya ufalme wa Mungu utukuzwe? Kila mtu ni dhaifu, anaona maisha ni magumu, wakati katika ulimwengu wa roho ana baraka nyingi. Shetani akimwangalia anaona ni dhaifu, lazima aibiwe. Kanisa, Mkristo, why are you very lazy? Dhaifu, mtu dhaifu ni mtu ambaye ndani yake ana vitu kama vitatu vibaya. Na ndio maana usimsogelee mtu dhaifu kama wewe sio hodari wa kumsaidia. Mtu dhaifu ndani yake huwa ni mlegevu, ni mlegevu, mlegevu. Ina maana kuongea kwake ataongea kiulegevu, akitendacho atatenda kiulegevu, action zake zote ni ulegevu. Biblia imeandikwa hivi, chachu ndogo uchachua donge kubwa. Mtu mlegevu akiwa katikati ya miongoni mwa watu huwafanya na wengine walegee. Ukifanya kazi na mvivu, na mtu ambaye ni mvivu, utashangaa na wewe ghafla utasinzia kama yeye. Kwa nini? Ni dhaifu, ni mlegevu, atakufanya na wewe mlegevu. Mtu dhaifu ni mtu ambaye hatakusaidia. Udhaifu na kufanya kuwa ulegevu, mtu kuwa mlegevu. Udhaifu unamfanya mtu awe muoga. Uoga gani? Sio uoga kuogopa mdudu, sio uoga wa kuogopa nyoka, ni muoga wa kuogopa kusubutu. Hawezi akajaribu. Mtu dhaifu ni muoga wa kusubutu, ajaribu chochote kile, ni dhaifu tu, ajaribu kutafuta kama wengine, ajaribu, yani asubutu. Kanuni ya Mungu, walipofika kwenye bahari ya Shamu wana wa Israeli, kabla Mungu hajapasua njia, Mungu aliwaruhusu wasonge mbele. Kanuni ya Mungu, hatakagi mwanadamu afie nyuma, anataka mwanadamu afie mbele.
Amen.
Hajaweka njia, lakini anawaambia songeni mbele. Waambie wasijililie mimi, waendelee mbele, huku bado njia haijawepo. Kwa mtu dhaifu ni muoga kujaribu. Mtu dhaifu anaweza kawa na hela ndani asijaribu kuifanyia kazi. Mtu dhaifu anaweza kawa ana kitu cha kwake lakini apambane. Mtu dhaifu ni muoga, ni muoga, muoga. Ukipata mwanaume dhaifu ni muoga, mchumba dhaifu ni muoga kusubutu mambo ya kupambana ndoa. Mwanaume dhaifu asubutu kufanya chochote kikubwa, hata asubutu kuwaza makubwa, asubutu kujenga, asubutu kuleta mabadiliko yoyote. Ni dhaifu, ni muoga.
Ni mwoga. Mtu dhaifu anaogopa. Mahali penye wengine walipita wakafaulu, ukimwambia jaribu hawezi. Ni dhaifu tu. Dhaifu anapenda aletewe tu hapo. Katika vitu ambavyo Mungu huingiza laana kwa Wakristo ni kwa sababu ya udhaifu ndani yao. Kwa maana Mungu anataka wewe umpiganie. Mungu anataka wewe sikia nikwambie, utukufu wa Mungu hauonekanagi mbinguni, unaonekana ndani yako wewe. Mungu anataka umpiganie. Mungu anataka umheshimishe. Mungu anataka kama ambao hawajaokoka wanaonesha gorofa, na wewe ambao umeokoka onesha gorofa.
Hallelujah.
Kama ambao hawajaokoka wanaonesha biashara nzuri, na wewe ambao umeokoka onesha. Kuvaa cheni ya dhahabu sio dhambi, vaa na wewe.
Amen.
Haleluya. Mtu dhaifu asubutu kabisa, ni muoga, asubutu kujaribu, asubutu kujaribu, asubutu kujaribu. Biblia imeongea katika Yeremia ile sura ya 48. Yeremia ile sura ya 48 na ule mstari wa 10. Yeremia 48 mstari wa 10. Yaani udhaifu ukivamia wa Kristo duniani, ufalme wengi. Na ndio maana ukikaa katikati ya walio dhaifu ni hatari kuleta mabadiliko pale. Ukikaa katikati ya wafanyakazi dhaifu ni hatari kuleta mabadiliko pale. Ukikaa katikati ya ndoa dhaifu ni hatari kuleta mabadiliko pale. Ni lazima, unajua, usiseme kwamba abebe udhaifu wangu. Kubeba udhaifu wako ni nilishaga fundisha ya mambo mengine. Hapana. So Mungu nipe mme atakayebeba madhaifu yangu. Kubeba madhaifu yako ni mengine ambayo niliyafundisha na nitakuelekeza leo. Aweza kashinda kubeba madhaifu tu mwanamume unashinda ndani asubuhi mpaka jioni. Wewe unaangalia tu. Yaani Yeremia 48 mstari wa 10.
Yeremia 48 mstari wa 10.
Ndio.
Na alaniwe mtu afanyaye kazi ya Bwana kwa ulegevu.
Na alaaniwe mtu yule hafanyaye kazi ya Bwana kwa ulegevu.
Na alaniwe auzuiaye panga lake asimwage damu.
Na alaaniwe azuiaye panga lake kuvuja damu. Panga ni vita. Neno la Mungu ni silaha. Mkristo yeyote hataki kuzuia panga lake lisifyeke adui. Mkristo lazima neno la Mungu ni panga. Lazima panga lako lifyeke mapepo, lifyeke wachawi, lifyeke maadui zako, lifyeke watu wabaya. Ni nani aliye dhaifu atapigana? Hautatumia panga kufyeka. Tukisema tuombe, hata ulimi hautikisi. Tukisema kuomba, hautumii panga lako. Sikia hizi laana ambazo watu wanazo. Ona hii laana. Ona hizi laana ambazo kanisa watu wanazo. Namba moja, amelaaniwa afanya kazi ya Bwana kwa ulegevu. Kila kilichoko hapa aliyeokoka yupo kwa ajili ya kumtumikia Mungu. Kwa maana kondoo huzaa kondoo, mchungaji hazaagi kondoo, mchungaji analea kondoo. Kondoo isiyozaa matunda huwa ni laana. Lazima shirika azae. Amelaaniwa mtu yule afanye kazi ya Bwana kwa ulegevu. Laana ya ulegevu ni nini? Nini kinyume cha laana? Ina maana kinyume cha laana inafunika baraka. Maana kwenye baraka laana haipo. Kwenye laana baraka ipo. Kwenye baraka hakuna laana. Ina maana laana ikiingia baraka inakuwa haipo. Na nini kanuni ya baraka? Baraka huwa ni nguvu inayosababisha maisha ya mtu kwenda. Baraka huwa ni nguvu inanoa, inasababisha, inaleta matokeo ya mafanikio isiyokoma ya wajukuu na vitukuu huona baraka zako. Sikiliza, kuna waliokuwa matajiri wengi, lakini utajiri wao haukuwepo na baraka za kimungu pale. Sikilize neno. Walikuwa ni matajiri, lakini utajiri wao baraka ya Mungu haikuwepo kwenye utajiri ule.
Baada ya wao kufariki ama baada ya maisha kwenda, vile vitu vyote viliyayuka na vipo, na unashangaa watoto wao na wajukuu wao wanaishi maisha magumu sana. Kwa nini? Baba yao alikuwa na hela, lakini baraka ya Mungu haikuwepo ndani ya hela ile. Baraka ya Mungu ni kitu ambacho kinaweka kitu kisiharibike ama kisifilisike. Kama wewe una mtaji mdogo, Mungu anaendelea kuhimili. Hata kama ukila, unajua mtu ambaye baraka ya Mungu haiko ndani yake, akila atosheki. Baraka Mungu ikiwepo, ukila unatosheka, ukivaa unarizika, ukinywa unatosheka. Baraka ikiwepo inakufanya urizike na hali ya maisha. Baraka ikitoweka, laana ndio inakuwepo pale, na vile vitu havikaagi. Na ndio maana tuna historia mababu zetu walimilikigi magari ambao hujawahi kuiona, lakini wale ambao baraka za Mungu zipo, mafanikio yale yalishuka hadi kwa watoto na vitukuu hadi na vijukuu, yani wamevikuta baraka za wazazi wao. Nini? Pesa ile ya mzazi wake ilikuwa na baraka ndani yake. Ndio maana kutoa fungu la kumi ni msaada mkubwa kwako kwa ajili ya kustamili vitu vyako viwe na baraka. Sema amen kama unanielewa. Amelaniwa afanye kazi ya Bwana kwa ulegevu. Ina maana baraka inaondoka, laana inaingia pale. Laana ikiingia, ina maana nguvu ya Mungu haipo tena. Shetani anakuwa na uwezo wa kuingia na kupora mali zetu. Inua mikono yako juu, sema kwa damu ya Yesu. Inua mikono, sema kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Nakataa kulaaniwa.
Nakataa kulaaniwa.
Nakataa kuwa laana.
Nakataa kuwa laana.
Nakataa kazi yangu iingiliwe laana.
Nakataa kazi Iingiliwe
Sema nakataa biashara yangu iingiliwe laana.
Nakataa biashara yangu Iingiliwe laana.
Nakataa nyumba yangu iingiliwe laana kwa jina la Yesu.
Nakataa nyumba Iingiliwe laana. Kwa jina la Yesu.
Kila udhaifu na ulegevu kwenye maisha yangu ninauondoa leo.
Kila udhaifu na ulegevu kwenye maisha Ninauondoa.
Sema mara tatu, toka.
Toka.
Sema tena.
Toka.
Sema tena.
Toka.
Sema kwa sauti.
Toka.
Sema toka.
Toka.
Sema ewe shetani unayenifuatilia na kunionea kwa sababu ya udhaifu, siku hii ya leo ninaondoa udhaifu, hautanionea tena kwa jina la Yesu.
Ewe shetani unayenifuatilia na kunionea sababu ya udhaifu, siku hii ya leo naondoa udhaifu, nionea tena Kwa jina
Sema nakataa uonevu wa shetani juu ya maisha yangu.
Kataa uonevu Shetani juu ya maisha Ewe shetani unayenionea, Achilia moto.
Sema ewe shetani unayenionea, ninaachilia moto. Sema moto mara tatu.
Moto.
Mara moja, mara mbili, mara tatu.
Moto. Moto. Moto.
Sema tena moto.
Oh!
Sema naitengeneza akili yangu na ufahamu wangu kukataa kuwa dhaifu katika mambo ya kimungu ili niweze kupenya hapa duniani.
Tengeneza akili ufahamu Kuwa dhaifu
Sema nakataa kuwa dhaifu.
Kataa kuwa dhaifu.
Very good. Piga Yesu makofi.
Amen.
Udhaifu adui anatuonea sana. Wakristo wanapoingilia kwa dhaifu hawapambani tena kwa ajili ya kuleta ushindi juu ya maisha yao. Wapambani tena. Eneo la kwanza ambalo Mkristo huwa anaingiliwa na udhaifu, eneo la kwanza ambalo Mkristo akianza kuingiliwa na udhaifu ambaye ni hatari sana kwa shetani kumwangamiza na kumuua. Angalia ya maeneo kesho. Unajua kuna vitu utaviona leo vinaenda sawa, lakini kama hauvitimizii kanuni ya kimungu, kesho kutwa utaona matokeo yake. Eneo la kwanza ambalo Mkristo akianza kuingiliwa na udhaifu ambaye ni hatari kesho ya maisha yake ni eneo la kuhudhuria ibada. Eneo la kuhudhuria ibada. Eneo la kuhudhuria ibada. Udhaifu ukiingia ndani ya Mkristo kwa kutolewa kiu ya kuhudhuria ibada. Kuhudhuria ibada. Kuhudhuria ibada ni hatari kubwa ambayo moja kwa moja inaingia kwenye maisha ya Mkristo. Labda niongee hivi. Kuhudhuria ibada tunakuja kumwabudu Mungu. Na Mungu ni Mungu anayependa kuabudiwa. Na ndio maana akasema msiabudu miungu mingine isipokuwa mimi Mungu peke yake.
Kwa kuwa mimi ni Mungu mwenye wivu, mimi ni Mungu mwenye wivu. Nikatoa mfano, nini maana neno miungu? Maana neno miungu sio sanamu. Sio sanamu. Neno miungu ni kitu chochote kile ambacho unakipa kipaumbele badala ya Mungu. Kitu ambacho unakipa nafasi ya kwanza badala ya Mungu, kile ni miungu yako. Naomba nieleweshe vizuri, mtu anielewe. Hakuna usalama wowote kwa mtu ambaye ni Mkristo ndani ya ufahamu wake na akili yake, uwaza kazi yake, uwaza biashara yake, uwaza kutafuta, anasahau siku za kumwabudu Mungu. Na inafika hatua hata Jumapili ambayo ni siku sahihi ya kumwabudu Mungu, wengine uisahau na haikai kwenye akili yao. Na hata kama ni kuja, wanakuja by emergency. Anakuja kwa nadharia, kuja kumwabudu Mungu kwenye nyumba ya Bwana. Mtu huyo aliyeokoka hatakuwa salama kwenye maisha ya baadaye. Watu wa Mungu, kuhudhuria ibada ni nafasi kubwa kwa Mkristo kwa ajili ya ushindi wa maisha yake mwenyewe na matukio ambayo yanaweza kampata mabaya kesho. Kila mwanadamu ana siku ya uovu. Hakuna mwanadamu asiyekosa siku ya uovu. Ukiona leo una siku ya baraka, una siku ya furaha na unajisahau kuhudhuria kwenye nyumba ya Bwana, kuna kesho ya siku ya uovu. Ikikupata hautastirika. Ikikupata hautasaidika. Kuingia kwenye nyumba ya Mungu ni kutupa nguvu ya ushindi kwa ajili ya siku ya uovu kwenye maisha yetu. Mwanadamu ana matukio ya ubaya. Hebu nifungulie Zaburi, na kila mwenye Biblia nitabarikiwa akisoma. Hebu tufungue Zaburi ile sura ya Zaburi sura ya 27. Zaburi ile sura ya 27. Zaburi 27 na ule mstari wa 4. Zaburi 27 na mstari wa, hebu nisomee hapo.
Zaburi 27 mstari wa 4.
Ndiyo.
Maandiko yanasema, neno moja nimelitaka kwa Bwana,
Neno moja ninalotaka kwa Bwana,
nalo ndilo nitakalotafuta.
Weka mic vizuri bwana. Hebu endelea.
Neno moja nimelitaka kwa Bwana, nalo ndilo nitakalolitafuta. Nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu, niutazame uzuri wa Bwana.
Mkato. Mkato. Mkato, tulia kidogo. Tulia kidogo na mimi nikurudie nyuma mwanangu. Neno moja ninalolitaka kwa Bwana,
nalo ndilo ninalotafuta,
nalo ndilo nitakalolitafuta.
Nikae nyumbani mwa Bwana.
Nataka niende kwa mikato hapa. Neno moja ninalolitaka kwa Bwana. Huyu ni Mfalme Daudi. Kuna neno analitaka ndani ya kinywa cha Mungu juu ya maisha yake. Utaendelea kusoma hata ukikaa. Kuna neno analitaka. Kuna neno anataka alipate kwenye maisha yake. Atamkiwe. Neno nini maana neno analitaka kwa Bwana? Mungu iko hivi. Mungu muinua Damas, Damas inuka. Anaweka neno njoo. Damas anaweka neno kwenye Mungu anaweka neno kwenye kinywa cha Damas. Damas, neno kumwambia mtu yeyote tuende kanisani Jumapili. Ama tuende kanisani Jumanne. Tuende kanisani. Unasikia neno analolitaka mtu mmoja haje akwambie juu ya kanisa. Mtu haje akwambie juu ya mahudhurio. Daudi anasema hivi, neno moja analolitaka. Ina maana amekaa sana, anataka amsikie mtu ambaye amebeba neno kutoka kwa Mungu kwamba na twende kanisani. Ukikosa hilo neno, yuko atakayekuambia twende bar. Yuko atakayekuambia twende guest. Yuko atakayekuambia twende kwenye mambo mengine. Usipolitaka hilo neno kutoka kwa Mungu, kuna Shetani atamtuma mtu aliyebeba neno lake, atakwambia bwana, tusiende kule, twende huku. Anasubiria mtu ambaye atakayebeba neno ndani ya moyo wake amwambie, bwana, twende kanisani leo. Abarikiwa mtu yule aliyeshuhudiwa kuja nyumbani mwa Bwana leo na amekuja, na Mungu akubariki kwa jina la Yesu.
Amen.
Naongea na kanisa, sema tena amen.
Amen.
Kwa nini neno hilo nalitaka akwambie twende kwa Bwana? Kwa sababu baraka za Mungu, ukombozi wa Mungu, upokeaji wa Mungu juu ya maisha ya mwanadamu is not outside of the church. Haikuwagi nje la kanisa. Watu wa Mungu mnisikilize. Ayete karaboshata.
Amen.
You can pray. Unaweza ukaomba nyumbani, God can hear you, but it never come to help you. Mungu utaomba nyumbani atakusikia, lakini ajaje akusaidie. Kwa sababu gani? Kanuni ya Mungu, Mungu hawezi kushuka mahali ambako kuna madhabahu.
Point.
Yeah. Mungu hushuka mahali penye madhabahu. Wana wa Israeli walikuwa Misri na ni taifa la kimungu, walilia, walipigwa, waliomba Mungu akushuka. Kwa nini Mungu akushuka? Nchi ile haikuwepo na madhabahu ya Mungu Jehova.
Yes.
Kwa sababu ile nchi haikuwepo na madhabahu ya Mungu Jehova, waliendelea kulia sana. Neno moja nalolitaka, walisubiria neno moja, na ndo ambalo Musa akalileta. Musa, Mungu akatia neno ndani ya Musa, akalipeleka kwa wana wa Israeli.
Oh, yes.
Akamwambia Farao, waachie watu wa Mungu waende wakamwabudu Mungu na wamtolee Mungu wao nini? Sadaka. Maagizo ya Mungu kwa Farao haikuwa watu waende Kanaani, waende kumwabudu Mungu na wamtolee nini? Sadaka. Lile neno Waisraeli walisubiria miaka yote, maana ndani ya Misri hakuna aliyebeba neno la Mungu kuambia twende tuabudu.
Amen. Oh, yes.
Naongea na taifa dhaifu. Ai, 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 ai. Morris. Haleluya. Sema amen. Lile neno walilikosa mpaka Mungu akaliweka ndani ya kinywa ya Musa. Nenda ukawaambia Waisraeli, Mungu wenu amenitokea, ambaye niko ambaye niko. Na umwambie Farao hawaachie watu wangu waende wakamwabudu Mungu wao, wamtolee sadaka.
Amen.
Ndio neno unalolitaka kwenye maisha yako. Mtu akwambie twende nyumbani mwa Bwana, twende kanisani, njoo waabudu. Ukisikia ile neno kwako aliko tena na ulitamani tena, ujue kuna roho imeingia ndani yako.
Sema mtu.
Ukianza kuona hiyo roho haipo na usikii, hata ukitumia message hauna cha kusema taeme, hautetemeki. Ukianza kutumiwa ujumbe, ukiambiwa unaona kawaida. I give you your tomorrow, you'll see. Utaona tu. Kwa sababu gani? Mungu anamkomboa mtu, anamkomboa mtu ndani ya hekalu yake. Mtu mmoja aliyefahamu vita anaitwa Elia. Nani anamjua nabii Elia? Elia alijua vita. Elia alipojitokeza kwa Ahabu, hakupigana na Ahabu kwenye uwanja wake. Kwa maana alijua nikipigana na Ahabu kwenye uwanja wake nitapigwa. Akamwambia, na niandalieni watu twende tukutane Karmel kwenye mlima wa Bwana.
Amen. Oh yes.
Let us go Karmel. Kusanya watu wako na miungu yao yote na manabii zako wote. Mimi nimesalia peke yangu, lakini siwezi kupigana na wewe hapa. Hapa ni kwenye maji, mamba ataniua. Nchi kavu, mamba ana nguvu. Twende Karmeli. Walipoenda Karmeli, Elia aliwashinda.
Amen.
Kwa hiyo mtu anapoomba maombi nyumbani kwako, Mungu anakujibia wapi? Mungu anakujibia hekaluni mwake. Unapokuja kanisani, neno la Mungu linapofundishwa kuna majibu ya Mungu. Nikisema pokea, Mungu anatoa hapo ujibu. Nikisema fanya hivi, Mungu anafanya kitu. Unapokelea pale.
Mwambia Waisraeli, alimwambia Mfalme Daudi alitaka ijenge hekalu, lakini hakuweza kujenga. Aliyejenga hekalu ni nani? Akajenga mwanaye. Kwa sababu gani? Wakiingiliwa na shida, wakiingiliwa na magumu na matatizo, wakija hapa kukuomba uwasikie.
Amen.
Wakija hapa kukulilia uwajibu. Wakipatwa na mabaya, wakija hapa wajibu. Sasa neno moja analolitaka, endelea kusoma, analolitaka ambalo wewe sasa hivi unafika wakati, kuna mtu unafika wakati atamani hata kuambia kanisa, ujue hapo unaenda kufa. Mtu atakwambia bwana tuende kanisani, ile neno alimo ndani yake kwako tena. Inashangaa hata mume wako ama mke wako ama rafiki yako anashika Biblia yake anaenda. Unaenda wapi? Mimi naenda zangu kanisani. Hakwambii twende kanisani, maana anajua wewe ile neno lipo tena, ujue kuna kuangamia kesho. Endelea kusoma.
Neno moja nimelitaka kwa Bwana, nalo ndilo nitakalolitafuta.
Nitakalolitafuta, nitalitafuta kwa mtu yoyote alionalo ili akofa. Ni lipi?
Nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu. Niutazame uzuri wa Bwana na kutafakari hekaluni mwake.
Ndiyo.
Mradi atastiri bandani mwake siku ya mabaya.
Atanistiri bandani mwake siku ya mabaya. Siku ya mabaya. Siku ya mabaya ndio unakuja kanisani sasa. Ni mradi atanistiri emani mwake, bandani mwake siku ya mabaya. Atanistiri katika stara ya ema yake na kuniinua juu ya mwamba. Siku ya mabaya ukiwa nyumbani mwa Bwana atakustiri siku ya mabaya. Kuna siku ya mabaya nyumbani mwa Bwana peke yake ndio utasaidika. Ukiona udhaifu wa kuhudhuria ibada na kupata, ujue kitachokufuata. Yale matukio ya zamani yalikuwa kwenye maisha yako yatakuja. Kama ulikuwa unakunywa pombe utakunywa, kama ulikuwa mzinzi sana utakuwa, kama ulikuwa mtu wa kupenda mashoga mashoga wataanza. Kama kuna matukio, marafiki wale wabaya waliobeba neno la uharibifu watakuja kwenye maisha yako. Hapo ndipo udhaifu ambao shetani akiuingiza ndani ya mtu unashangaa hawezi tena kwenye nyumba ya ibada. Na hata akija kanisani anakuja, lakini si kwa kuchangamka. Anakuja si kwa kuchangamka, anakuja ili aje. Sisi hapa tuji kusali, sisi tunakuja kuabudu. Kusali ni tofauti na kuabudu, maana kuabudu tunaomba, tunasifu, tunamtukuza Mungu, tunatoa, tunafanya kila kitu. Hatusali hapa Bikira Maria. Unaona, anayekuja kanisani ile moyo, ile udhaifu umeshaingia ndani mwake, haje kwa sababu anakuja kumwabudu Bwana. Sikia nikwambie, sheria ya kwanza ya Mungu kumbariki mtu anayekuja kanisani, uangalie dhamira yake moyoni.
Amen.
Biblia inasema hivi, nyinyi mnaomba, lakini mnaomba vibaya. Hey. Kuna mtu amekuja kanisani hapa kwa sababu ameahidiwa appointment. Kuna mtu amekuja kanisani hapa tu kwa sababu ni desturi, acha waende. Ya. Mungu anaangalia dhamiri ya moyo, umeibebaje toka nyumbani? You are going to worship God there. Unaenda kumwabudu Mungu pale. Mungu aangalii sura yako, anaangalia moyo. Moyo uliyebeba dhamiri wa kuabudu katika dhamiri safi. Paulo akasema ni mimi tumwombaye Mungu katika dhamira safi. Chochote mwanadamu akifanyacho ni dhamira ndio inamhukumu ama inambariki.
Amen.
Sasa dhamira yako wewe ikoje unapoenda kuabudu pale? Acha niende tu. Na tumana ukuta mtu aliko kanisani hapa hana muda. Maisha yako yaweza yakabadilika hata kama ukiombewa na nani, hata kama ni mtumishi wa aina gani, hauwezi ukafanyikiwa, utabaki kawaida, na mwisho wa siku hasira za Mungu zinawakaga. Ndio maana unaweza ukawa unaongoza ibada, unaongoza maombi, unaongoza maombi, unaongoza ibada, unafundisha neno, ukiangalia watu unaona kama hasira za Mungu zinawaka juu yao. Kwa nini? Ile shauku haipo ndani yao, ile bidii, udhaifu ni mwingi. They are thinking about their life. Sema amen. Mgeukie mwenzie mwambie ni dhaifu wapi?
Wewe ni dhaifu wapi?
Inua mikono, sema nakataa.
Nakataa.
Nakataa roho ya udhaifu.
Nakataa roho ya udhaifu.
Sema nakataa roho ya udhaifu.
Nakataa roho ya udhaifu.
Toa sauti, sema nakataa.
Nakataa roho ya udhaifu.
Haleluya. Zaburi 122 na mstari wa kwanza. Zaburi 122 na mstari wa kwanza. Biblia imeandikwa Zaburi 122 na mstari wa kwanza. Sikiliza, sikiliza watu shida. Hebu soma inasemaje hapo?
Zaburi 122 mstari wa kwanza.
Ehe.
Nalifurahi.
Nalifurahi. Ehe.
Waliponiambia.
Waliponiambia.
Na twende nyumbani.
Na twende nyumbani mwa Bwana. Nalifurahi waliponiambia. Nani aliyebeba furaha alipokuja kanisani? Nalifurahi waliponiambia na twende nyumbani mwa Bwana. Kuna ambaye amevutwa hajafurahi. Haleluya. Muulize mwenzio, ulivyokuja kanisani ulifurahi? Ai. Wewe ulikuja tu. Ulikuja. Haleluya. Kata hiyo. Namba 2, udhaifu. Namba 2, udhaifu. Unaingia kwa mshirika, anaingia na udhaifu wa nini? Tatizo ukiingilia kwenye udhaifu wa kusifu na kuabudu. Udhaifu wa kusifu na kuabudu. Kusifu na kuabudu. Mtu ambaye amekuja kanisani kwa hali ya udhaifu, mwangalie kwenye kusifu na kuabudu. Mwangalie kwenye kusifu na kuabudu. Mwangalie kwenye kusifu na kuabudu. Ukiwa dhaifu kwenye kusifu na kuabudu unakosea. Kusifu na kuabudu. Kusifu ni kuchangamka kwa utukufu. Kwa nini Mungu anaangalia kusifu na kuabudu? Biblia inasema hivi, Zaburi ile sikia Mungu anavyoongea. Zaburi ile 150. Zaburi 150. Sikia neno Mungu anavyoongea. Zaburi 150 na mstari wa 6. Zaburi ile 150 na ule mstari wa 6. Kanisa nisikize kwa makini, nataka niombe na wewe leo. Nakusaidia. Zaburi 150 na mstari wa 6 nasemaje?
Zaburi 150 mstari wa 6. Kila mwenye pumzi.
Kila mwenye pumzi na msifu Bwana.
na msifu
Ishia kaneno kazuri sana. Sikiliza nikwambie. Do you see how the Bible says? Kila mwenye pumzi na amsifu Bwana. Neno kubwa. Sio kila aliyevaa suti. Hapana. Sio kila aliyesuka vizuri. Sio kila aliyeshiba. Waliyeshiba wamsifu Bwana. Walio na madigrii wamsifu Bwana. Walio na afya ndio wamsifu Bwana. Hapana. Kila mwenye pumzi na amsifu Bwana. Neno la baraka. Pumzi ni nini? Pumzi ni uhai wa mwanadamu kuishi. Ina maana Mungu anamwambia mwanadamu hivi, kama uko hai, kama unaishi, unachotakiwa wewe usifu. Kusifu ni kuchangamka. Kusifu ni kuchangamka. Kusifu ni kutangaza ukuu wa Mungu juu ya maisha yako. Kutangaza ukuu wa Mungu juu ya maisha yako si kwa sababu umemaliza degree, si kwa sababu una hela, ni kwa sababu tu Mungu amekupa pumzi, amekupa uhai. Kwa nini Mungu amekupa uhai? Unajua zawadi ya Mungu kwenye maisha ya mtu, narudiaga hii neno, zawadi ya Mungu kwenye maisha ya mwanadamu ni uhai, uzima. Aliye na pumzi aseme amen kubwa.
Amen.
Aliye na pumzi aseme amen kubwa.
Amen.
Aliye na degree 3 aseme amen kubwa. Hey. Eh? Okay. Aliye na degree moja aseme amen. Na mkosa. Hakuna amen.
Aliye na hela mfukoni kama 500,000 aseme amen. Uko unasikia hiyo insha? Unasikia hiyo insha? Unaona kuna amen? Aliyevaa suti aseme amen. Uko unasikia hiyo insha? Sa okay. Kila mwenye pumzi aseme amen.
Amen.
Unaona ruksa ya Mungu, kila mwenye nini? Aseme Okay, kila aliye na ndoa nzuri aseme amen.
amen.
Chache. Chache. Ina maana hivi, hakija ndani ana ndoa hatachangamka. Ndo maana yake, hakija ndani ndoa yake iko vizuri hata sifu. Understand me? Hapa nimeuliza maswali, kila mwenye ndoa aseme amen, hawajasema. Ina maana akija ndani ndoa yake na migogoro hata sifu. Hakija ndani hana hela mfukoni hata sifu. Kwa sababu anasifu kwa sababu kuna kitu kimemfurahisha asifu.
Sema mtu wa Mungu.
Anashangilia, kuna kitu kimemfanya ashangilie. Akiwa anacho kitu ashangilie. Anashindwa kuelewa kwamba ashangilie mwenye kitu, anashangilia mwenye pumzi.
Yes. Oh yes.
Mungu airumie tu, Mungu awarumieni. Mungu akuru. Ukianza kutoka kwenye saikolojia kujua mwenye pumzi ndio anashangilia. Kwa nini mwenye pumzi anashangilia? Maana Mungu anajua magari, mafanikio, pesa ziko ndani ya watu ambao wako hai.
Amen.
Aliyekufa hatapata gari kesho.
Point.
Aliyekufa hatapata degree kesho.
Yes.
Aliyekufa hatapata ndoa kesho.
Oh, yes.
Aliye hai baraka zitamfuata. Aliye hai kuna baraka yake. You must know about it.
Amen.
Ukijua maadamu mimi naishi, mazuri yote yapo kwa walioishi. Najua kesho yangu, leo yangu haitakuwa kesho yangu. Najua kuhangaika kwangu leo sio kesho. Kama leo navaa vibaya, kesho nitavaa vizuri. Kama leo nashinda njaa, kesho nitakula vizuri. Cha kufanya ushangilie ni nini? Si kwa sababu umekula leo, ni kwa sababu una pumzi na wewe kesho utakula nyama kama wengine. Kwa sababu wewe ni mzima na wewe kesho utakula kuku kama wengine. Aliye na pumzi ashangilie Bwana tena. Aya. Aya. Unaona hapo unaweza kunielewa eh?
Oh yes.
Aliye na pumzi anaamini ipo siku na mimi nitapanda ndege. Na ndio maana mimi huwa niko hivi, nikifika kwa watu wenye gari nzuri mimi nasema na mimi ipo siku nitakuwa na kama hiyo. Sichukiagi, nasema nikiona mtu amepanda ndege kwenda Ulaya, ipo siku na mimi nitaenda. Maadamu najua ninaishi na nina pumzi, acha nimsifu Bwana, maana ya kesho sio ya leo. Ya kesho sio ya leo. Maisha ni kesho. Leo unatengeneza CV yako ili kesho uweje. Hebu simama useme amen kubwa kama unanielewa. Na mtu mmoja msifu Bwana kwa shangwe. Hallelujah. Amen. Amen. Hebu ruka ruka mbele za Bwana tukuone. Nalifurahi waliponiambia twende nyumbani kwa Bwana. Nalifurahi waliponiambia twende nyumbani kwa Bwana. Oh, twende nyumbani kwa Bwana, twende. Oh, yangu twende. Twende. Oh, mama yangu twende. Twende. Oh, watu wote twende. Twende. Oh, kaka yangu Twende. Twende. Amen. Mgeukie mwenzio, mpe tano ya Yesu. Mwambie wewe, shangilia mbele za Bwana. Wape watano five. Give five. Give five. Mwambie wewe wa leo sio wa kesho. Mwambie wewe wa leo sio wa kesho. Haleluya. Sema hivi. Hebu kaa. Aya. Ah, kila mwenye Kila mwenye That is only the point.
Pumzi. Pumzi.
Usiangalie ulicho nacho mfukoni, angalia uzima ulionao.
Amen.
Angalia uhai.
Amen.
Yaani wewe maisha yako yote ni kuambia madam Mungu mimi ni mzima. Mungu alinde afya tu. Amen. Maadamu mimi naishi, ninajua ipo siku. Ipo siku. Hata kama na inatokea hii, inapita hii, inapita hii, lakini amini kile unachokiamini moyoni.
Amen.
Ukija kanisani tembea kwa ushindi. Watu wakikuangalia na kushangaa, huyu kama tajiri, sio kama tajiri. Anajijua pumzi hii ndio uzima. Inua mikono yako. Sema, Roho Mtakatifu nisaidie.
Roho Mtakatifu nisaidie.
Nipe mabadiliko kuanzia leo.
Mabadiliko kuanzia.
Nakataa kuwa dhaifu.
Kuwa dhaifu.
Nakataa kuwa mnyonge.
Nakataa kuwa mnyonge.
Nakataa. Shetani umenionea muda mrefu.
Umenionea muda mrefu.
Shetani umenionea muda mrefu.
Shetani umenionea muda mrefu.
Nilipokosa chakula nilikuwa dhaifu.
Nilipokosa Kuwa dhaifu.
Nilipokosa mavazi niliingiliwa udhaifu.
Kosa mavazi. Niliingiliwa na udhaifu.
Niliposhindwa kusafiri niliingiliwa udhaifu.
Niliingiliwa udhaifu.
Niliposhindwa na jambo lolote niliingiliwa udhaifu.
Niliposhindwa na jambo lolote. Niliingiliwa udhaifu.
Lakini leo hii nimetambua ya kwamba maadamu niko hai, kila ninachokihitaji nitakipata.
Lakini leo Tambua ya Maadamu nipo Kila ninachokihitaji
Nakataa kuwa dhaifu.
Kuwa dhaifu.
Ewe shetani uliyeiba mali yangu, mchana wa leo rudisha mali yangu, rudisha kazi yangu, sema rudisha.
Shetani
Inua mikono, fumba macho. Yetekenerereboiyabosha mama ye porina mama nerebo shakara mama ye yawe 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 shanderebo shakara poirabo shekeri na manderebo shata pokorobo shata. Tumoja, beba imani, inua moyo wako tena, beba imani, inua moyo wako tena. Usiogope unayokutana nayo leo, usiogope unayapata leo, usiogope matukio leo. Kesho yako sio leo. Nasema na mtu, kesho yako sio leo. Naona kazi nyingine nchi za nje, naona ngazi nyingine, naona upenyo mwingine, naona uweza mwingine, naona afya nyingine, naona baraka nyingine, naona hatua nyingine, naona ushindi mwingine juu ya maisha yako. Sioni kesho yako kuwa leo, naiona leo yako inatengeneza CV yako, inatengeneza shuhuda, inatengeneza shuhuda. Utakapobadilishwa na Mungu, watu waseme sio yule wa jana, sio yule wa juzi. Leo hii amekuwa na ndoa nzuri, leo hii ameinuliwa, leo hii amebarikiwa, leo hii amefanikiwa, leo hii maisha yake sio yale tena. Sheterebo shekelerebo shana mama korobo shaka mama shaka. Kwa nini uchoke wakati Mungu amekupa afya? Uzima wako ndiyo maisha yako. Hata kama leo hauna hela, hata kama kazi zimekataa, hata kama afya imekataa, si kila aliyeumwa na kufa, si kila aliye mgonjwa ni mauti iko kwake. Hapana, wako walioumwa miaka yote, lakini Mungu akasema mauti hii si magonjwa, si kwa ajili ya mauti, ni kwa ajili ya jina la Bwana litukuzwe. You must know that kila majaribu unayapitia, mapito unayapitia, si kwa ajili ya mabaya, Si kwa ajili ya wewe kushindwa kusimamia ile haki ya Mungu juu ya maisha yako. You must know that, madam ninaishi leo. Kuna wanahistoria walikuwa walemavu miaka, Mungu akawaponya na akawainua tena. Mungu nisaidie watu wangu waelewe, kanisa lilijue, leo yetu sio kesho yetu. Leo yetu sio kesho yetu. Shaka puri na mandere boshapa. Mtu mmoja anaweza akachukua dakika 5 hapo alipo, aanze yeye mwenyewe kusema mimi sio yule ambaye nilijidharau. Dakika 3 kama unaweza kunena kwa lugha, nena kwa lugha. Kama unaweza ukaomba kwa kulia na kumsihi Mungu, nataka kwanza upokee nguvu nyingine ili urudishe mali yako. Nani anaweza akasema hapana, mimi sitakufa masikini? Unaanza kujiona kwa namna nyingine, unakataa ule udhaifu ambao ulikuwa unausikia kwenye maisha yako. Ni nani anayejiona kwamba maadamu mimi ninaishi na pumzi ninayo, mabadiliko yangu yanakuja? Oh. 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 Shata. Poko shata Yesu wangu. Oh. Oh. Shata. Usinyamaze, omba. Hey! Pray, omba, omba DNMI, pray DNMI, pray, si Roho Bwana. Jione, jitabiria mwenyewe. Nataka mtu aanze kujitabiria mwenyewe. Mwambie Baba, maadamu mimi ninaishi, maisha yangu sio haya tena. Jitabiria mwenyewe, omba, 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 omba. Fumba macho yako, omba, pray. Oh. Oh. Shakara shata. Poko. Soto. Poko. Oh. Oh. Mama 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 robo soto baba baba mama. Para mama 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 yeke robo. Para mama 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 yeke robo. Para mama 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 mama. Mungu akupe ujasiri. Mungu akupe hodari wa moyo. Mungu akupe hodari wa moyo. Vumilia yote unayaona. Mungu akupe hodari wa moyo. Maisha yako hayatakuwa kama leo. Ile tukio la kufeli mtihani, usiogope, kuna mazuri yako ya kesho. Mwambie Baba, inua nafsi yangu na moyo wangu tena. Pray, omba. Shata. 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 Pori. Pori namara. Poko shakara. Pori namama shata. Bora shekere. Oh. Poko soto. Mandarabo shana mama Sota. Orobo shana mama. Inua mikono yako. Inua mikono yako hapo ulipo. Inua mikono yako. Sema mikono yangu inaitia nguvu.
Mikono yangu inaitia nguvu.
Sema mikono yangu inaitia nguvu.
Mikono yangu inaitia nguvu.
Nakataa kuwa dhaifu.
Nakataa kuwa dhaifu.
Kwa maana imeandikwa, amelaaniwa mtu yule aizuiaye panga lake
Kwa maana imeandikwa, amelaaniwa mtu yule aizuiaye panga lake lisimwage damu.
lisimwage damu. Siku ya leo naamua, nainua moyo wangu tena.
Siku hii ya leo nainua moyo wangu tena.
Nainua na panga langu.
Nainua na panga langu.
La kufyeka kila adui.
La kufyeka kila adui.
Anayefuatilia maisha yangu.
Anayefuatilia maisha yangu.
Kwenye ulimwengu wa roho.
Kwenye ulimwengu wa roho.
Nafyeka kila ibilisi.
Nafyeka kila ibilisi.
Namfyeka kila ibilisi.
Nafyeka kila ibilisi.
Mizimu na uchawi.
Mizimu na uchawi.
Uganga na mapepo.
Uganga na mapepo.
Iliyoiba mali yangu.
Iliyoiba mali zangu.
Ninazifyeka leo.
Nazifyeka leo.
Ziachie mali zangu.
Ziachie mali zangu.
Ziachie majumba yangu.
Ziachie majumba yangu.
Magari yangu.
Magari.
Pesa zangu.
Pesa zangu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Simama, nataka tuombe maombi ya vita kwa dakika 3. Tunataka tuamrishe adui arudishe. Tumeamua, tumejua. Tumejua uzima wetu ni sababu. Tumejua tunakataa udhaifu leo. Sema, ewe shetani.
Ewe shetani.
Uliyeiba mali yangu.
Uliyeiba mali yangu.
Ukatuma mapepo.
Ukatuma mapepo.
Na mizimu ya ukoo wetu.
Na mizimu ya ukoo wetu.
Ili iharibu hatima yangu.
Ili iharibu hatima yangu.
Siku ya leo.
Siku hii ya leo.
Shetani na malaika zako.
Shetani na malaika zako.
Uliyetuma wachawi.
Uliyetuma wachawi.
Uliyetuma waganga.
Uliyetuma waganga.
Kuharibu maisha yangu.
Kuharibu maisha yangu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Ewe shetani.
Ewe shetani.
Ninakupiga leo.
Ninakupiga leo.
Na kulipua leo.
Kulipua leo.
Achia baraka zangu.
Achia baraka zangu.
Achia mali yangu.
Achia mali yangu.
Achia safari.
Achia safari.
Achia.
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 Maombi ya kushindana ni kila mmoja asimame. Hata kama una udhaifu fulani, Mungu akupe nguvu usimame.
Amen.
Nimesema geti lifungwe asiwepo mtu nje tena. Dakika 5 hizi za kuomba kupokea nguvu na shetani arudishe mahali. Arudishe. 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 Na atarudisha.
Amen.
Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Shetani na malaika zako.
Shetani na malaika zako.
Uliyenizuia kwa muda mrefu.
Ulionizuia kwa muda mrefu.
Uliyezuia baraka zangu kwa muda mrefu.
Uliyezuia baraka zangu.
Safari yangu.
Safari yangu.
Biashara yangu.
Biashara yangu.
Ukaishikilia.
Ukaishikilia.
Ukaikamata.
Ukaikamata.
Mchana wa leo.
Mchana wa leo.
Ninakuamuru.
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 Achia mali yangu.
Achia mali yangu.
Achia pesa zangu.
Achia pesa zangu.
Achia safari yangu.
Achia safari yangu.
Achia ndoa yangu.
Achia ndoa yangu.
Achia.
Achia.
Sikia nikwambie, hapo ulipo si mwisho wako. Usilizike na hapo ulipo. Usilizike na kazi hiyo. Usilizike na safari hiyo. Usilizike na kipato hicho. Naongea na mtu ambaye anielewe. Usilizike na kipato hicho. Usilizike na hiyo kazi. Usilizike kabisa. Usilizike na hali hiyo. You need another step.
Amen.
Unataka hatua nyingine. Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Nimevaa uweza na mamlaka.
Nimevaa uweza Na mamlaka.
Ninajieneza kwenye ulimwengu wa roho ili kushindana na kila roho inayozuia mali, inayozuia safari, inayozuia hatua yangu.
Ninajieneza ulimwengu wa roho Ili kushindana na kila
Enyi mashetani mnayozuia hatua yangu, ninaamuru leo, achia safari yangu, achia leo, achia, achia pesa, achia ndoa, achia. Sema achia, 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 achia. Anza kuamuru, achie safari, achie pesa, achie ndoa, omba achie. Ekerebo shapa rama shapa, omba achie, omba achie, omba achie. Ina mama rabo shapa, omba achie, omba achie, omba achie, omba achie. Ikerebo shapa, omba achie, omba achie, achie safari, achie biashara, achie ndoa, omba achie. Ikapo shapa pa, ina marabo shapa, ekerebo shapa, ina mama shapa, omba shindana, shindana, amura achie, amura achie, ina marabo shapa, amura achie, ina mashapa, omba achie, omba achie, omba achie, pray. Piga amura achie, piga amura achie.
Poko shantara boshapa. Amuru achie, lazima wao ni wakwenda hatua nyingine, wasa kubaki hapo hapo. Achie kanisa, achie biashara, achie huduma, achie mali, achie pesa. Ina maraboshapa. Amuru achie, amuru achie. Ekereboshapa. Omba achie, omba achie, omba achie, omba. Sijaona nayeomba kwa bidii. Omba achie, achie, achie masomo yako, achie safari yako, achie baraka yako. Omba achie. Ikaporoboshapa. Amuru achie, achie, achie. Omba achie, omba achie, omba achie, omba achie, omba achie, omba, pray. Yes. Inua mikono juu. Inua mikono juu. Sema kwa jina la Yesu. Na inua panga. Panga la kiroho. Kufyeka fyeka kila roho za majini, roho za mapepo, roho za uganga, roho za uchawi zinazonifuatilia kila maisha yangu. Nafyeka leo, nafyeka leo, nafyeka hizo roho, nafyeka hizo roho, nafyeka hizo roho. Anza kufyeka, fyeka mapepo, fyeka uchawi huo, fyeka, kamata panga, fyeka. Ekerebosha papa, ina mama, fyeka, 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 ina marabosha papa, fyeka, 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 iterebosha papa, fyeka, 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 ina marabosha papa, fyeka, fyeka, fyeka hizo roho, fyeka roho za mashetani, fyeka roho za majini, fyeka roho za mapepo, fyeka roho za uganga, fyeka hizo roho, fyeka hizo roho, fyeka hizo roho, fyeka hizo roho, fyeka hizo roho. Shindana mwanangu, shindana, fyeka, ina marabosha papa, fyeka, fyeka. Shekara mama ya papa, shenerebo shaka papa, ina marabo shapa, fyeka, fyeka, fyeka. Fyeka, fyeka, fyeka. Fyeka, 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 fyeka. Fyeka, fyeka, fyeka. Fyeka hizo roho, fyeka hizo roho. Fyeka hizo roho, fyeka hizo roho. Fyeka, fyeka, fyeka. Poko shana mamarabo shapa, ina marabo shapa. Fyeka kila roho, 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 fyeka roho za uchawi, fyeka roho za uganga, fyeka roho za mizimu, fyeka hizo roho, fyeka hizo roho. Poko shana mamarabo shapa. Fyeka, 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 fyeka kwa mamlaka jina Yesu. Na fyeka hizo roho, na fyeka hizo roho, na fyeka hizo roho, na fyeka hizo roho. Fyeka, fyeka, shindana, omba, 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 fyeka, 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 omba, fyeka kabisa, shindana, fyeka hizo roho, fyeka hizo roho, ziachie upenyo, omba, fyeka, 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 omba kabisa, shindana, fyeka, ziachie ajira, fyeka, fyeka, omba, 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 ikarabo shaba, fyeka na hiyo mizimu ya Tabora, fyeka, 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 iachie uchumi wako, fyeka hizo roho, iachie uchumi, iachie kazi ya mikono yako, fyeka, omba, fyeka, ekerebosha na mama mama shapa, omba, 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 fyeka, ndio, ndio, shindana, ndio, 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 omba, omba, ndio, omba, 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 alachia, omba, alachia, omba, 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 alachia, omba, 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 ekerebosha pa, omba, alachia, fyeka hizo roho, fyeka, fyeka, fyeka uchawi wao, fyeka mizimu yao, fyeka mapepo yao, fyeka uganga wao, fyeka mara moja, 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 fyeka, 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 ina mama rabo shapa, kila roho inasimama, kila roho simama, ewe mashetani, mapepo na uchawi na uganga, na fyeka hizo roho, na fyeka uchawi wao, na fyeka uganga wao, na fyeka mizimu yao, na fyeka uchawi wao, na fyeka mapepo yao, na fyeka hizo roho, na fyeka hizo roho, na fyeka hizo roho, na fyeka hizo roho, fyeka, fyeka, shindana, fyeka. Amen. Inua mikono juu, inua mikono juu sana. Lazima tushindane hizo roho. Hapa tuna mambo ya kushindana. Inua mikono juu sana, sema kwa jina la Yesu, natuma moto kuteketeza kila falme za giza zinazoweka giza kwenye kazi yangu, kwenye biashara yangu. Naita moto. Sema moto. Sema tena, sema tena, sema moto. Teketeza kila falme za Kichawi, falme za kiganga, falme za uganga, sema fire! Inua mikono yako, sema kwa jina la Yesu, ninaamuru leo kila falme zote nazilipua kwa moto, kila roho ya uchawi, roho ya magonjwa, roho ya udhaifu iliyokaa ndani yangu na ilipua kwa moto. Sema moto mara 7, mara 1, fumba macho mara 2, mara 3, mara 4, mara 5, mara 6, mara 7. Sema tena. Inua mikono, fumba macho, usifumbe macho, fumba macho. Hizo roho za udhaifu ambazo zimekaa ndani yako lazima tuzilipue, lazima ziachie mwili wako, ziachie nafsi yako, upenye, uingie kwa ushindi.
Amen. Amen. Oh yes.
Sema kwa mamlaka jina la Yesu, ninaamuru moto leo, moto iteketeze kila roho ya udhaifu iliyokaa ndani yangu, roho ya kushindwa, roho ya kubaki pale pale.
Mamlaka ya jina la Yesu. Moto leo. Roho ya udhaifu
Naita moto iyayushe hiyo roho. Sema fire, sema moto, ita tena, fumba macho, sema moto, sema tena, sema tena, sema moto, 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 sema tu moto, sema moto, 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 sema wewe, fumba macho, sema ndio, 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 poko sheterebo shapa, ndio, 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 shekerama marabo shapa, sema, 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 inama manderebo shapa, sema moto, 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 itapo shapa, sema tu, sema moto, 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 inama rabo shapa, sema moto, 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 sema tu moto, sema moto, sema moto, sema moto.
Moto, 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 moto.
Inua mikono juu, inua mikono juu. Hauna haja kumwangalia mtu, si majira kumwangalia mtu, ni majira Bwana atende. Si majira kumwangalia jirani yako. Unatakiwa utoke pale ulipo.
Amen.
Sema, kama niliwahi kuingiliwa na udhaifu,
Kama niliwahi kuingiliwa na udhaifu,
shetani akachukua nafasi, akaniibia karama yangu, akaniibia kipawa, nyota ya pesa, nyota ya biashara, nyota ya pesa, nyota ya kazi, nyota ya biashara, nairudisha leo.
shetani akachukua nafasi, akaniibia karama yangu, akaniibia kipawa, nyota ya pesa, nyota ya biashara, nyota ya pesa, nyota ya kazi, nyota ya biashara,
Ewe shetani, naitoa nyota yangu kwenye mikono yako, naitoa nyota yangu ya pesa, nyota ya kupendwa, nyota ya biashara, naitoa leo. Sema njoo. Inua mikono, fumba macho. Nasema nyota yako irejee.
Amen.
Ulikuwa mtu ambao una nyota ya kukubalika, nyota ya pesa. Ulipata pesa nyingi hadi ukajenga. Ulipata pesa nyingi, ulikuwa unawaza kufanya kampuni kubwa na miradi mikubwa. Ulipata pesa nyingi ukawaza kufanya makubwa. Nyota ya kukutana na watu wakubwa, nyota ya marafiki wazuri. Ile nyota ambayo adui aliiba hairudishe leo, hairudishe leo.
Amen. Oh yes.
Poko shekene manderebo shapa. Nyota irejee tena. Sema kwa jina la Yesu, narudisha nyota yangu leo, nyota ya ufundi, nyota ya uinjilia, nyota ya elimu, nyota ya pesa, nyota ya kazi, nyota ya ajira, nyota ya ukubwa.
Kwa jina la Yesu. Nyota yangu leo.
Nairudisha leo, naitoa kwenye mikono ya adui, nairudisha leo. Anza kurudisha, rudisha, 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 rudisha nyota yako, rudisha nyota ya safari, rudisha nyota yako ya kazi, rudisha, rudisha Baba, rudisha.
Mama, rudisha kaka. Ekereboshapa, ina mama raboshapa, ina mama shapa, ekereboshapa. Rudisha, rudisha, rudisha. Ina mama raboshapa, rudisha yote kapa. Yawe, yawe rama shapa. Narudisha nyota yangu, narudisha nyota yangu, ile nyota ya pesa, ile nyota ya watu wakubwa, ile nyota ya kujenga, ile nyota ya mafanikio, narudisha leo. Nyota yangu ya akili narudisha. Adui aliyeiba kwenye mikono, we mama wa kichawi, na kupiga leo, achia ile nyota. We kijana, na kupiga leo, ile nyota yangu ya akili nairudisha, naitoa kwa mikono ya wanawake, naitoa kwa mikono ya wanaume, naitoa mahali popote. Wewe wachawi wa mama, rudisha nyota, rudisha, rudisha. Ekereboshapa, ina mama raboshapa. Rudisha dada, rudisha kijana, rudisha mwanangu, rudisha mama, rudisha. Ekereboshapa, ina mama raboshapa. Rudisha. Usiombe kiudhaifu, usiombe kiudhaifu wa dada. We kaka, naona narudia, naona milango inafunguliwa, naona safari mpya, naona kazi mpya, naona kuinuliwa kazi cheo, naona biashara nyingine. Rudisha, rudisha. Ina mama maraboshapa. Rudisha. Ekereboshapa. Ile bidii yangu ya biashara narudisha, bidii yangu ya kutumika, ile bidii yangu, karama yangu, ile nyota yangu narudisha leo, narudisha leo, narudisha leo. Rudisha, rudisha, rudisha. Enererebosha mama mama, ekerebosha baba, inamashapa. Wewe usiomba, inamashapa. Ona nini wewe usiomba? Rudisha. Inamamaraboshapa. Rudisha, rudisha. Inamamashapa. Ile nyota uimbaje, nyota ya kuimba, nyota ya huduma, nyota ya kazi, nyota ya biashara, rudisha. Ekereboshapa. Yes. Ehehe. Shekereboshapa. Ereboshana baba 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 yekereboshapa. Yawe. Orina baba shapa. Rudisha, rudisha nyota yako, rudisha kibali chako, rudisha kibali chako, rudisha uwezo wako. Acha kuzaa, acha udhaifu, acha kujidharau, ondoa udhaifu, rudisha kazi tena, rudisha hatua yako, rudisha ile neema yako, rudisha uwezo wako, rudisha nyota yako, rudisha, rudisha, rudisha. Hebu viite njoo, vilete njoo, sema njoo, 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 viite njoo, kazi njoo, biashara njoo, anza kuleta, anza kuleta, ita njoo, ita njoo, ita njoo, ita njoo, ita njoo. Omba tu, omba, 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 omba. Ekarabashapa, inamashapa, ita njoo, ita njoo, ita njoo. Naitoa nafsi yako shimoni, naitoa ile nafsi yako shimoni, naitoa njoo, naita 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 njoo. Ekerebosha mama mama oshapa, walioiba nyota, walioiba nyota, walioiba nyota ya biashara, ile nyota ya ndoa, walioiba nyota ya ndoa, walioiba akili yako, walioiba ufahamu wako, walioiba nafsi yako, njoo. Ina mama marabosha baba baba, njoo. Ile nafsi iliyoibiwa, rudisha, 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 ita njoo, ita njoo, ina mama rabosha pa, njoo, njoo. Ekerebosha baba mama, ina mama rabosha pa, ina mashapa, enye majini maaba, enye majini makata, enye majini subiani, achia nafsi yake, narudisha nyota, narudisha nyota, narudisha nyota, narudisha nyota, rudisha, rudisha kazi, rudisha kazi yako, rudisha ajira yako, rudisha nyota yako, ita njoo. Yana mama mama rabosha baba baba, ekerebosha mama mama, orobosha mama mama rabosha pa, ina mama rabosha pa. Wewe ni dhaifu, naona wewe ni dhaifu. Omba, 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 ongeza bidii, ongeza bidii, ongeza bidii, ongeza bidii, ongeza bidii, njoo, njoo. Wewe fanya biashara kimataifa, wewe mama kimataifa, narudisha nyota yako, narudisha mali yako, narudisha baraka yako, njoo. Yawe rebosha mama mama, ina mama rabosha pa, enerebosha pa, ile kibali iliyopotea narudisha kibali. Ndio, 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 naona kibali kinarejea kwa mume wako, kinarejea kwa wafanyakazi, kinarejea mtaani, naona kibali kinarejea. Njoo, rudisha nyota, njoo. Yes, omba, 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 pray. Yes, baba. Shapa. Ekerebo mama. Ile nyota ya huduma, ile nyota ya biashara, ile nyota ya kukubalika, ile nyota ya kupendwa, inarudia leo, inarejea leo, inarejea leo, inarejea leo, inarejea leo.
Ndio, rudisha, rudisha, rudisha. Ila mama raboshapa. Njoo, yes. Ndio. Ndio. Shetani mama yakaposhapa. Shetani anaachia. Shetani anaachia. Uchawi unaachia. Mizimu unaachia. Uganga unaachia. Unaachia leo kwa jina la Yesu. Ina mikono yako juu. Yokaposhata. Ndio Bwana. Yes Lord. Yote yanarejea. Yote yanarejea. Ile nyota yako inarejea. Ile nyota yako inarejea. Nyota yako inarejea. Nyota yako inarejea. Nyota yako inarejea. Kibali chako kinarudi tena. Kibali kinarudi tena. Sema njoo. Kusaka pa inarebo. Hakuna kama wewe. Hakuna wakashaka popote ayeshike.
Hakuna mwenye ishara kubwa
kama wewe
Yesu.
Imba hakuna.
Hakuna kama wewe.
Shetelebo shama mama.
Hakuna popote.
Yeterebosha.
Hakuna mwenye ishara
kama wewe. Imba hakuna.
Hakuna kama wewe.
Hakuna. Okosata.